Mheshimiwa Mbunge, wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kwa karibu sana na marehemu ama bosi Ruge. Unasherehekeaje baada ya kufariki kwake, au kitu gani ambacho utaendelea kukienzi kizuri ambacho alikifanya?
Kwanza nawashukuru sana Millard Ayo. Ni la kwanza lazima tukubali kwamba kama taifa, kama vijana, kama Watanzania, lakini kama watu ambao tumekuwa karibu, tumefaidika kwa namna moja au nyingine na mapambano yote ya Ruge kuhakikisha anamkwamua kila mmoja kwa nafasi yake na kumuonyesha njia, kwetu sisi ni pigo. Lakini kikubwa tunachoshukuru Mungu ni kwamba Ruge amemaliza kazi yake akiwa ameacha alama nyingi ambazo zinazungumzwa leo. Na moja ya alama hizi ni kuwapa watu ujasiri, njia na tafsiri halisi ya kupambana. Kupambana ili utoke hatua uliopo kwenda hatua nyingine. Lakini kubwa yote tunafahamu Ruge amekuwa kiunganishi kikubwa. Utakumbuka kwamba mikoa mingi sana imeweza kufaidika. Sisi Mwanza mara kadhaa tumefaidika na matukio mbalimbali yaliyoandaliwa na Ruge kupitia Clouds Media. Kwa namna moja au nyingine, wako watu Mwanza leo wamebadilika maisha yao kupitia kazi zilizoanzishwa na kuasisiwa na kufanywa kwa tafsiri katika mkoa wetu na wilaya ya Nyamagana na Bwana Ruge. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba ni faraja kwetu kama vijana, lipo jambo kubwa la kujifunza. Ni beta kwenye umri tulionao tukajitahidi kuishi kwa kuacha alama. Ruge ametuachia funzo. Leo kwenye kila mtandao, social media zote, hata watu ambao walikuwa hawamjui Ruge, ukikutana naye akakuuliza nasikia Ruge amefariki, ni ukimuuliza unamjua, sikuwahi kumuona kabisa, lakini nasikia mambo yake. Hili jambo ni la faraja sana. Wito wangu, Ruge ametuacha, Ruge ametangulia. Safari yote setu ni moja, ni lazima tukubali ametuachia kazi ya kufanya kama vijana, kama taifa, kuhakikisha tunafikia malengo ambayo ameyakusudia, aliyakusudia, lakini matamanio ya kijana kuacha alama, huu ndio mfano sahihi.
Okay. Labda cha mwisho tu, alama gani ambayo kila ukikumbuka kama mbunge ukiwa kwenye kiti chako unajua kabisa kwamba hii imeachwa na bosi Ruge?
Moja ya jambo kubwa ambalo mimi binafsi, yako mengi, lakini moja kubwa ambalo linabeba ujumla wa mambo mengi ambayo huwezi kuyachambua yote, ni kutokubali kushindwa. Na ili usikubali kushindwa ni lazima ulifikirie jambo kwa ukubwa zaidi. Kwa nikisema hivi nadhani unaweza ukanielewa kwamba mtu anaweza kuwa amefanya vitu vingi, lakini moja kubwa, mtu akikwambia najua una mambo mengi unafanya, lakini moja kubwa ambalo natamani usiliache, ulishike kwenye wakati wako wote, unapokuwa kwenye furaha, kwenye huzuni, kwenye wakati mgumu. Moja kubwa, usikubali kushindwa. Na hiyo inatupa moyo. Binafsi amenipa moyo mara kadhaa. Mabula, usikubali kushindwa. Kazi ya kuwatumikia watu ni ngumu, lakini hata siku moja usirudi nyuma kwa sababu umekatishwa tamaa. Kwa hilo kwangu limekuwa likiishi na litaendelea kuishi kwa sababu linanipa safari kila ninapojaribu kukwama, nikilifikiri na kukumbuka linanipa safari zaidi. Asante sana. Na pole kwa Watanzania wote, pole kwa Mheshimiwa Rais, pole kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole kwa kila aliyeguswa na tukio hili kubwa. Asante sana.